Wapenzi watizamaji, mambo vipi? Hope you all good na mnaendelea kufanya poa kwenye kila kitu ambacho mnakifanya. Moja kati ya kitu ambacho kimefanya poa sana na kuzungumziwa siku ya jana ni baada ya Rayvanny kumfollow kwa mara nyingine Paula, lakini pia Paula kufanya same, na Paula akaonekana kuenjoy, kufurahi sana baada ya kuona mambo yamekaa sawa baina yake yeye na Rayvanny. Akashare mpaka clip ya video akiimba wimbo wa Rayvanny ambao ameimba na Zuchu, na akawa ana enjoy mziki mzuri kutoka kwa sweet wake, dadi yake mwenyewe anapenda kumuita hivyo. Sasa baada ya wawili hawa kupatana, stori zimekuwa nyingi sana kwa social media, kwa zilikuwa zinazuka nyingi, wengine wakidai Faima ndo chanzo cha wawili wale kugombana na vitu kama hizo. Sasa wamepatana na maoni ya watu yamekuwa ya kitofauti sana sana. Sasa Romy Jones ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, ama tuseme binamu yake, amekuwa mmoja kati ya watu ambao wametia neno kwenye hili sakata la Rayvanny na bibie Paula ku reconcile ama kuondoa tofauti zao na kuwa sawa kwa mara nyingine. Sasa yeye baada ya kuona haya yametokea, alichoamua kufanya ameweza tu kumwambia Rayvanny asisubutu kuendelea kumlipia ada bibie Paula, kwa sababu kwa kufanya hivyo anaendelea kujichimbia kaburi lake, na ndio maana pia anashindwa kuachana naye kwa sababu akifikiria ada anazotoa mambo yanakuwa magumu. Mara kadhaa wanagombana, lakini pia wana reconcile. Sasa kwa mujibu wa yeye Romy Jones anasema yote haya yanatokea kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa at stake. Kwa hiyo inashindikana kuachiana mazima, mambo yanakuwa magumu kwa sababu kila mmoja analo lile ambalo analitaka kwa mwenzie. Sasa Romy Jones ameweza kushare ujumbe akisema hivi: mwambieni mtoto Lei mchumba hasomeshwi. Anatuambia tumwambie Rayvanny kwamba mchumba hasomeshwi kamwe, kwa sababu akisomeshwa lolote lile linaweza kutokea, anaweza kubadilika, anaweza kugeuka, alafu akakuacha na maumivu ya kutosha tu. Sasa baada ya yeye kusema hilo neno, kutoa huo ujumbe, Juma Lokole alikuwa moja kati ya watu ambao walireply kwenye hiyo ujumbe wa kwake Romy Jones, na yeye Juma Lokole amemwambia ndo hivyo, keshalipa ada, awe mpole tu. Sasa Juma Lokole anasema Rayvanny hana cha kufanya kwa sababu tayari kalipa ada na anachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuwa mpole tu. Sasa mpenzi mtizamaji, nataka uniambie, unahisi ni kweli Rayvanny anavumilia mapenzi ya Paula kwa sababu tayari analipa ada ama kuna vitu tayari kaviweka at stake, ndo maana anaona tu bora mambo yawe kama ambavyo Paula anataka? Kwa sababu watu wengi sana kwa hivi sasa wanadai hakuna mapenzi bali wanaishi kwa mazoea, na kwa sababu tu kuna vitu tayari wamevifanya kama commitment. So pia kwa upande wa pili tumeona Juma Lokole anafunguka na kudai kwamba mwezi wa 7 kutakuwepo na ndoa ya Rayvanny na Paula, lakini pia mwezi wa pili Paula akifika Bongo moja kwa moja posa inatolewa, shughuli kidogo na mambo yatakuwa mengi sana. Mpaka hivi sasa sababu rasmi ya Paula na Rayvanny kuto kupatana, kugombana kipindi hiki haijajulikana, lakini pia sababu nyingi sana zimeendelea kutajwa na watu mbalimbali, huku pia zikipelekea story mingi sana kuibuka kwa social media ambazo zimeendelea kuwa gumzo, zikifanya mambo kuzidi kuwa mengi, ijapokuwa tu muda ndo this time, this whole time unakuwa unaonekana kutokutosha. Sasa vitu vingi ambavyo watu wanavifanya kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa kuwahusu Paula na Rayvanny vinaongelewa kwa wingi sana, ambavyo vinasababisha watu waongee. Sasa Rayvanny na Paula wamekuwa na kawaida, leo wanapatana, kesho wanagombana, alafu mambo yanakuwa mengi, watu wanajiuliza kwa nini basi wawili hawa wamekuwa na ups and down za kutosha na wapo mbalimbali. Sasa hivi tunafahamu kabisa Paula yuko zake Uturuki, while Rayvanny yupo Tanzania, lakini pia baina yao wawili migogoro imekuwa haiishi. Sio mara ya kwanza kwa wao kublokiana na Kwa wakati kwa mara nyingine. Kosi walianza mara ya kwanza Rayvanny akamwunfollow Paula na Paula akamwunfollow Rayvanny, alafu akalimana mablock mazito, na hiyo ilikuwa ni baada ya Rayvanny kumposti Fahyma kwa muda wa dakika 5 kisha akafuta. Sasa akatajwa Fahyma kama chanzo kwa sababu ya ile post alopostiwa, na wengi wakaanza kuzizusha story tofauti tofauti, na of course pia kwa sababu pia Rayvanny na Fahyma walionekana sehemu tofauti tofauti za kujidai pamoja. Sasa baada ya kile kutokea, watu wao wa karibu wakajaribu kuzungumza nao na wawili hao wakapatana. Sasa baada ya kupatana, mambo yamerejea tena kwa mara nyingine, wakagombana, japokuwa pia kwa sasa hatujajua sababu ni nini, lakini pia bibi Fahyma ametajwa tena sana tu kwa mara nyingine kuwa mmoja ya sababu ambazo zimepelekea mambo baina ya Rayvanny na bibie Paula kwenda mlama. Sasa licha ya Fahyma kutajwa kwenye hili saga, wawili hao pia wameweza kuovercome na mambo saizi ni mazuri baina yao, na hivyo baada ya wao kupatana tena watu wanazungumza vitu tofauti tofauti, huku wakisema kabisa hakuna mwanga kwenye hili penzi, bali wanaishi kwa mazoea tu. Imagine hawapo pamoja kwa muda mrefu, lakini kugombana kwa hapa na pale kuna take over kila mara. Sasa wengi wanadai ni kwa sababu tayari kila mmoja design fulani kama anaanza ku give up kwenye hili penzi ambalo lilikuja kwa kasi ya 4G na sasa limekuwa shubiri. Kila mmoja anakuwa hana imani na mwenzie, imani zimetoweka, na ndo mwanzo wa migogoro mingi sana ambayo inaendelea baina ya wawili hawa, huku pia ikipelekea story na headline kadha wa kadha kuibuka kwa social media. Sasa nataka mpenzi mtizamaji unipe maoni yako kwenye hili saga ambalo linaendelea, lijiskendo ambalo linaendelea baina ya Rayvanny na bibie Paula. Unahisi ni kitu gani kiliwagombanisha in the first place? Fanya kunambia maoni yako hapo kwenye hilo box la maoni. As you know, maoni yako kwangu mimi mpenzi mtizamaji obvious huwa ni ya muhimu sana, lakini pia natumia fursa hii kukusihi wewe hapo mpenzi mtizamaji, as usual, unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kitakufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hayo machache kikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina lingine la kukwambia wewe hapo.